Nikazungumze kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Yeremia 32:25 nitaanza, nitaendelea mbele kidogo. Biblia ya kwangu imeandikwa hivi: nawe e Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nirudie tena mstari wa 26. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Naomba ukawe ndio ujumbe wetu wa jioni ya leo kutoka kwenye kitabu cha mtumishi wa Mungu huyu nabii Yeremia. Wale watu wa zuoni wanatuambia wako manabii wa aina mbili kwenye Biblia. Wako wanaoitwa manabii wakubwa na wako wanaoitwa manabii wadogo. Yeremia yuko kwenye kundi hilo la wanaoitwa manabii wakubwa. Ukubwa wao sio kwamba walipata kibali kikubwa kwa Mungu. Ni namna ambavyo waliandika na kuleta ujumbe mpana kidogo. Lakini ujumbe ni ule ule, upako ni ule ule, Mungu ni yule yule na nguvu ni zile zile. Nabii Yeremia yeye ni nabii ambaye anatofautiana kidogo na manabii wengine. Kinachomtofautisha ni namna alivyoweza kupeleka ujumbe kwa watu wake. Huyu aliitwa afanye kazi kwenye taifa la Yuda, bado wale watu walikuwa wameporomoka, wamekwenda mbali sana kiroho. Kwa hiyo Yeremia alipewa hubiri ujumbe kwenye lile taifa, lakini kwa bahati mbaya mno wale watu hawakuweza kumwelewa na hawakuweza kupokea ujumbe wake. Kwa hiyo wataalamu wanatuambia huyu ni nabii wa machozi, maana muda mwingi alikuwa analia, alikuwa anaomboleza, kama ambavyo kanisa la Yesu lililopo leo tunavyolia na kuomboleza kwa ajili yako, kwamba Bwana kuokoe, maana tunajua sio wewe, iko nguvu inakukamata. Tunajua upendi ulevi, iko nguvu imekushika. Tunajua upendi ukahaba, lakini unajikuta umeenda, huwezi ukatoka huko. Lazima upatane na Yesu pekee, ndiye anayeweza kufanya jambo. Huwezi ukajinosoa mwenyewe. Na ndio maana mara zote wale wainjilisti na walimu na wachungaji walioamua kuisimamia kweli, tunashughulika na wewe upatane na Yesu, maana ndiye suluhisho pekee anayeweza kufanya kitu katikati ya maisha yako. Huyu nabii Yeremia alikwenda kwenye taifa la Yuda, akawakuta Wayuda wanaishi maisha ya hovyo, maisha ya dhambi, maisha yasiyombariki Mungu. Na Mungu akamnong'oneza neno Yeremia kwamba Yeremia, waambia warafiki zako kama wataendelea na maisha hayo, wajue watakwenda uhamishoni Babeli, na huko watakaa miaka 70 kama adhabu, ili wajue mimi ni nani. Najua siko shida ni kwa sababu mmegoma kuokoka. Yako mambo ni kwa sababu mmemkataa Mungu. Kama ungepatana naye yangekaa sawa. Huyu nabii Yeremia akateremka Yuda, akawaambia wale watu, huo umalaya utawapeleka Babeli, huo uchawi utawapeleka Babeli, hayo maisha ya hovyo yatawapeleka pabaya. Wale watu wakakasirika kama wanavyokasirika leo watu wa Uyole. Najua pastor nani mmesema anaitwa hapa, Caleb. Tungetaka kujaza kanisa hili leo, inawezekana. Unajua inawezekanaje? Nabadilisha message tu, kwa sababu najua watu wanapenda nini. Ukitaka kuwapendezesha watu waambie, jamani, Mungu anajua sisi ni wanadamu. Huwezi ukaishi na mwanamke mmoja, hatukiwa nao watatu, wewe njoo, Mungu atatuchukulia. Mungu anajua huwezi ukaishi bila hombwa. Ishu mwana hashe hashe hupute uyenzaje ahwelu mwene abapunguzaje panandi panandi. Ukileta message hiyo hatuna pa kuweka watu hapa, lakini nataka nikwambie tumeamua kusimama na kweli, iwe watasikia ama hawatasikia, iwe watasema ndio ama watasema hapana, tutaisema kweli, tutaisema kama ilivyo, hatutapunguza, hatutachakachua, hatutatia maji, tutasema nyeupe ni nyeupe. Nabii Kwenda na ujumbe ule, kama ilivyo desturi ya wanadamu, hawapendi kuambiwa kweli. Kama ilivyo desturi ya wanadamu, hawataki waambiwe kweli. Yeremia alipowaambia kweli, wakamkasirikia, wakamchukia, wakamtafutia mawe, wakamtafutia maneno, wakamtafutia vitimbwi mbalimbali. Ujumbe wake na ametabiri kwamba miaka 70 mtakwenda Babeli na mtakuwa watumwa. Wale watu wamekasirika, wanamsagia mawe, wanapeleka kesi polisi, wanapeleka kesi kwa mfalme kwamba huyu hafai kuishi, maana anayatabiria mabaya mji huu. Sasa utatabiriwaje mema kama umeikataa neema? Hakuna jema litakufuata Kama umemkataa Yesu, hakuna baraka itakufuata.
Kabisa. Ndio.
Kama umemkataa Jehova, wale watu sasa wameambiwa namna ile, wakakasirika. Sasa Mungu usiku akamtokea Yeremia, Yeremia, jinunulie shamba katika nchi hii. Sasa hilo likamsumbua. Yale maandiko nimesoma, utakumbuka ni mahojiano ya watu wawili. Mungu anamwambia Yeremia, nunua shamba katika nchi hii. Yeremia kampa shida, ninunue shamba la kazi gani? Wakati jana nimesimama kuhubiri na waambia kwa maisha haya ya dhambi mtakwenda uhamishoni. Hilo shamba litakuwa na faida gani? Lakini pia hii nchi haitakuwa na watu, hii nchi itakuwa ukiwa. Hilo shamba litakuwa na maana gani? Litakuwa na tija gani kama hawa wote wataondoka, mimi nitabaki peke yangu hapa? Anasema Yeremia. Sasa Bwana anamwambia, sikiza Yeremia, hawa watu nawapeleka kule, kazi yangu ni moja, nataka nikawanyoshe. Nataka nikawanyoshe. Si wamesema kunitumikia mimi ni gharama? Wamesema kunitumikia mimi ni hasara. Sasa wakamtumikie mfalme wa Babeli, halafu watofautishe kati ya Babeli na Yehova anayeishi. Nani anayelipa? Nani mwenye tija? Watakapotofautisha watanitafuta niko wapi. Watakaponitafuta nitatokea. Riko na Mungu wetu huyu Bwana Yesu akitafutwa yeye huwa anatokea Akitafutwa huwa anaonekana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Nini kikatokea? Sasa Bwana anamwambia Yeremia, nunua shamba, watakaporudi hili shamba litakulipa dogo kwako. Nisikilize uliokoka katika milima ya Uyole, katika bonde la Uyole, hata kama leo wanasema tumechanganyikiwa, parapanda itakapolia watajua thamani ya wokovu.
Yes.
Parapanda itakapolia watajua ladha ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Itatulipa kesho Soba.
Kabisa.
Na tumeanza sasa hivi tu kuonja baraka za ufalme wa Yesu. Moja ya baraka tunaonja, hakuna pepo anatembelea nyumba za walokole.
Kabisa.
Wenzako hatujui hiyo. Usiku tukienda kulala hatuoti ndoto za makaburini.
Kabisa.
Hatuoti ndoto tumebeba majeneza.
Ndio.
Hatuoti ndoto tuko kirabuni. Tukiota ndoto wenzako, tunaota tunasali.
Ndio.
Tunaota kwaya.
Yes.
Tunaota maombi.
Ndio.
Tunaota mkosha. Tunaita baraka. Hizo ndio ndoto zetu.
Kabisa.
Niambie Mama Mbosio, wewe ndoto zako zikoje? Bahwela bandu ba ishisanya libala kona hula. Nusikulu ihwinza. Agaza agahwira madogo bamashema munamiru ganyizia ganyizisi. Sio waliona Yesu. Hiyo biashara hatuna. Ndoto za makaburini hatuna. Ndoto za dogovi kuota dogovi hamuna.
Kabisa.
Ndoto za kufanyaje hamuna. Na ndio maana nataka nikwambie, hizo ni vionjo kabla tujaikanyaga mbingu. Hayo ni marupurupu ya hapa.
Ndio.
Anasema hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Bwana yupo, anatembea pamoja nasi.
Kabisa.
Bwana anamwambia Yeremia, nunua, nunua, nitakulipa dogo. Nunua. Wakishapigwa fimbo kule Babeli, watanitafuta, watanitafuta niko wapi? Na mimi watakaponitafuta kwa moyo nitawaonekania. Nitakapoonekana nitawarudisha hapa. Wakirudi hapa ndipo faida ya shamba hilo utaiona. Anamwambia Yeremia, sasa Yeremia sikiliza. Hivi unafikiri Yeremia kuna neno gani gumu linaloweza kunishinda? Nina uwezo wa kuwapeleka, nina uwezo wa kuwarudisha, nina uwezo wa kuua, nina uwezo wa kuhuisha, nina uwezo wa kubomoa, nina uwezo wa kujenga.
Ndio.
Yesu anawaambia hili hekalu ndani ya siku 3 nitalisimamisha. Hata kama kwenu mlijenga miaka 46, mimi naweza ndani ya siku 3 kujitambulisha mimi ni nani. Who I am. Namna ile. Leo nimesema hapa, nataka nikwambie kwa Yesu yote Yanawezekana. Unabii wa Yeremia ulitimia. Biblia inasema wakaenda Babeli, wakanyoshwa fimbo, wakatandikwa mijeledi, wakaishi maisha ya shida. Walipomtafuta Bwana akawaongoza kurudi kwa mikono ya Nehemia, kwa mikono ya kina Ezra, kwa mikono ya manabii wale, wakarudi kwao. Leo nataka nikwambiaje, hiyo ilikuwa ni story ya Agano la Kale, lakini kwa nini imeandikwa? Imeandikwa kwa sababu hata leo bado mwendo ni ule ule. Kama aliweza kuwarudisha, hata leo anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Hapo kwa Yesu, sema kwa Yesu yote yanawezekana. Nikupe story gani? Niache mambo ya kule Kigoma, niache mambo ya Dar es Salaam, niache mambo ya Mtwara na Lindi, tuyalete ya Mbeya. Shuu. Maana mimi nimekwambia kuhubiri Uyole kwangu ni dini, maana hainisumbui kuleta mifano. Ningepeleka Kigoma hii wasingenisadiki, wangesema tunajuaje mambo hayo. Ningepeleka kwa wapi kule sijui Tabora, wasingenielewa, maana wanasema hatujui utokako. Lakini Uyole anende mwana wa pepa, anende safwa kenga kabisa, anende mwana wa pepa kabisa. Ishikamukana huifiga hula na kalala huifika, nilikuwa nakaa ifiga hapo. Kwa hiyo huwezi ukanitisha. Ninachokuambia nasema kile nimeona, nasema kile nimeonja, nasema kile nimepapasa.
Ndio.
Na nakwambiaje, huyu Yehova kwake yanawezekana, huyu Yesu kwake yanawezekana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 tunakutana na stori ya ajabu. Yule mtu alikuwa kiwete toka kuzaliwa, hajawahi kutembea, hajawahi kwenda kwa miguu. Siku moja kwa bahati nzuri mno akakutana na wanafunzi wa Yesu, akina Petro na Yohana. Wakamwambia, brother, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hata kama tuna suti, hata kama tuna tai, hata kama tuna fokona, hii hela na zimo. Yule kiwete akabaki anashangaa, ishi bahwanza mbele yenu kami hela na zimo, dhahabu na neemo, ishi bahwanza mbele yenu, ishi kama bambele ya mama kanzu igo bavu pale hui ane mana jendera mana bavu pale hui amala tuigo bavu pale buri, miguu yangu ni kama spoko, nitavalia wapi? Yule jamaa kabega na washangaa. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mtu aliyejaa upako, mtu aliyekuwa na Yesu. Maana Yesu alishasema yeyote anayeniamini hata hizi kazi nafanya, yeye atafanya kubwa zaidi.
Yes.
Petro anawaambia, sikiliza brother, tulicho nacho ndicho tutaachilia. Kitu gani hicho? Jambo gani hilo? Anasema brother, sikiliza, na kuagiza kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka, nenda katafute biashara. Ukisoma vizuri Biblia inaonyesha yule kiwete hakusimama haraka, alibaki amekaa chini anawaza tusi alilotukanwa. Maana Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Yule kiwete tangu anakaa pale hajawahi kukutana na sentensi kama hiyo, hajawahi kukutana na story kama hiyo. Akajua Petro amemtukana, akajua Petro amemshambulia kupitia kilema chake. Nisikilize mtu wa Iwambala, sisi hatunaga sera za kutukana watu. Tukisema Yesu anaokoa, maana yake ni hiyo. Tukisema Yesu anaponya, maana yake ni hiyo.
Ndio.
Tukisema Yesu anabadilisha, maana yake ni hiyo.
Ehe.
Tukisema Yesu ni Bwana, tafsiri yake ni hiyo.
Ndio.
Huwaga hatuna sera ya kutukanisha watu. Akabaki amekaa. Petro, Biblia inasema akamsogelea dogo, hatutaniagi walokole. Kwa jina la Yesu akamshika mkono. Hatutaniagi, hatutukanagi watu. Kwa jina la Yesu inuka. Yule jamaa ameshikwa mkono na Petro, akashangaa, parakachakachapa. Hey! Kakakaka. Hey! Kamguu kapili kamekubali. Akafikiri anaota ndoto, akafikiri anaona maono, akapiga namna ile ikakubali, piga namna hii ikakubali, kapiga namna hii ikakubali, kapiga namna hii ikakubali. Jamaa akashindwa kudai hela wapi? Biblia inasema akachomoka akaingia ndani ya hekalu. Nini anafanya huko ndani? Anasema hakuna kama Yesu, hakuna kama Yehova, hakuna kama Mungu wa Israeli.
Yes.
Nini leo kuna kuaje? Maana lile kanisa lao inaonekana walikuwa wanatembea kwa utaratibu, yaani mle ndani ni kama Mungu yuko mbele. Sasa huyu jamaa ameingia bila utaratibu, anarukaruka tu. Nataka nikwambie, hakuna aliyeguswa na Yesu akawa kama jana. Hakuna aliyeguswa na Yesu. Na nimeamua nimtumie huyo kwa sababu alitokea huku kwenu kule Pankumbi. Ni Pankumbi ni wapi? Si ni huku juu? Yes, alitokea huko Pankumbi huko. Rikobosoko. Yesu sio mdoli.
Yesu hayuko msalabani, kaburi lake liko wazi. Anasema huyu aliyeingia ndani hakustahili akae huku. Alikuwa na uwezo wa kumshikilia, alikuwa na nguvu ya kummiliki Yesu. Alipokwenda kule likasema lenyewe, mheshimiwa, toka, huwezi ukaishi huku. Huyo ndiye ninaleta habari zake kwako, kwamba kwake yote yanawezekana. Kama kaburi lilishindwa kumkamata mwanaume huyu, manabii wote makaburi yamewashika, mitume wote makaburi yamewashikilia. Ni kaburi moja tu liko wazi. Yes. Yesu wa Nazareti liko wapi? Sema aliyekuja hawezi kukaa hapa. Kile kikao ni kigumu. Walipoona pale kwenye kikao wanashindana, wakaamua kwenda kutafuta mirathi. Hapo ndio ngoma ikawa tamu. Wakaenda kwenye mirathi. Mirathi si unajua ni sheria. Wameenda kwenye mirathi, sheria katika lile shauri limekwenda limekwenda, mwisho wa siku mahakama ikakata shauri. Shauri inasemaje? Kwa kuwa dada yake Waima na Ima mwenyewe wako zaidi ya miaka 18, ni watu wazima, wana uwezo wa kusimamia mali zao, wana uwezo wa kuendesha maisha yao. Kwa hiyo ninyi akina baba wadogo, biashara imeisha. Kama hamjaridhika na maamuzi, kata rufaa mahakama inayofuata. Niwaambie rafiki, nini kilitokea? Wale watu wakashindwa kukata rufaa kwenye mahakama. Kumbe wenyewe wanayo mahakama ya kwao, wanazo mahakama za kwao. Nataka nikwambie, watu wasio na Yesu, mkishindana polisi, wana mahakama za kwao. Mahakama nilishangaa, wale wazee wakaenda wakaseti mambo yao, walimpiga juju moja juu yule kijana ya ajabu. Tangu nimeanza kuzaliwa mpaka leo sijakumbana na kesi kama ile. Yule Ima haumwi tumbo, haumwi mgongo wala miguu. Ugonjwa wake ni wa ajabu. Yeye shida yake anasahau. Ikuiwa ni ugonjwa sijawahi kukuta. Sijawahi kukuta ugonjwa huo. Yaani yeye haumwi tumbo, haumwi miguu, haumwi chochote, ila ana tatizo la kusahau. Ikuiwa Ima akianza wakileta ugali mezani hawezi, akipeleka mkono anasahau kurudisha mdomoni. Ni ugonjwa wa ajabu, rahisi kuutaja, lakini omba usikupate. Rahisi kuusimulia, omba usije kwako. Yule dogo ndio tatizo. Akienda kulala, kumbuka anasoma form 2. Akienda kulala kama alitoa nguo zote, asubuhi anaamka wa Adam na Eva anatokea nje. Mtu wa form 2 amesahau kaputura iko wapi, amesahau kagulo iko wapi, anatokea sebuleni wa im tuku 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 ikunguru kubusika. Ndio maana nakushangaa unamkataa Yesu. Unajua kuishi bila Yesu ni sawa na nyumba isiyo na mlango, ni sawa na gari isiyo na dereva, ni sawa na ndege isiyo na rubani. Nadhani kwambia ni meli isiyo na nahodha. Inaweza ukapatwa chochote. Shetani ana mamlaka na wewe kwa chochote. Anaweza kukufanya kichaa, anaweza kukufanya vyovyote anavyotaka, lakini kutembea na Yesu ni nyumba yenye mageti ya chuma. Kutembea na Yesu ni meli yenye nahodha. Kutembea na Yesu ni ndege yenye rubani. Kuishi hivi ni hatari. Na ndio maana leo unashangaa eti mtu alikwenda bafuni kaanguka kafa mwenyewe. Unakufaje kwa uzito wako mwenyewe? Sisi tunafahamu dua la kuku aliui mwanae. Hakuna kuku anakanyaga kifaranga chake kikafa. Inakuaje ufe kwa uzito wako? Kama sio pepo kakupiga, kama sio jini kakutandika, kama sio majoka yamekung'ata katika ulimwengu wa roho. Hapa ninapotangaza, natangaza kinga ya maisha yako, natangaza uzima wa maisha yako. Uwe salama.
Amen.
Mwambie rafiki, yule kijana wamemuweza, maana hana Yesu. Wakambeba wakampeleka Makandana hospitali Tukuyu, akalazwa. Wameweka piga drip, wanapima vipimo, vinasoma huyu jamaa hana tatizo, huyu hana problem yoyote. Lakini yona kesi hiyo, akienda toilet ima, tunafahamu akienda toilet, ole wako kama hujui habari zake utashinda. Akienda toilet mwingine anakaa hapa nje anakadiria tu, saizi itakuwa tayari. Ima soka panja, wewe fanya mchezo, kataa Yesu, watakufanya, watakutenda. Wewe ukamtishia kwa maneno yako. Maana wako wanawake ni mabingwa kusema pumbavu, shenzi, shetani ndio na lakini ikatokea Ima wamemlaza pale, wale watu wa kule, piga madripu hakuna, piga sindano hakuna. Uzuri wa ile hospitali waungwana wakamwandikia referral, rufaa kwamba aje huku maana iko kubwa zaidi. Wakamwandikia rufaa, nenda Mbeya.
Huku iko kubwa, wenye vipimo vikubwa, wasomi wakubwa tayari wamejafiki. Naam, wakamwandikia barua aje kwa hawa waliosoma zaidi ili wacheki. Sasa bahati nzuri mno, dada yake Waima anafanya biashara ya ndizi, ikoresha mavifu, ikotwara nkewira, ikweka nkewira, ikotwara mpojole, ikotwara mavifu nojwani nonshirika gwane. Sasa ametoka Tukuyu, wana barua mkononi, Ima mama yake na dada yake wanakwenda rufaa. Sasa mama dada yake Waima wamefika hapa, washuka hapa Uyole, amwambie mshirika wa mimi amvundikiage ndizi, maana yeye asumike kukepatara. Enda kusemelea, anasema twende kanisani tukasemelee kwa mzee wa siku ambaye jina lake anaitwa Alfa Omega, jina lake anaitwa Mungu mwenye nguvu, jina lake Shora. Je, kuna neno gani gumu mimi Yesu nisiloliweza? Je, ni jambo gani ambalo Yesu akishuka litasimama kusema na goma? Nataka nikwambie, alipotembelea baharini maji yakaganda, kapita juu ya maji. Walipokuwa wanasema wanasayansi wa musti, ukitaka kwenda juu huko lazima upande ndege. Yeye akaanza saa 6, hakuna lifti, hakuna wicha, naenda. Huyu ndiye anayesema habari zake. Huyu ndiye anayetangaza uweza wake, ndiye anayetangaza nguvu zake, ndiye anayetangaza mamlaka yake. Nini kikatokea? Mimi niko kanisani sasa, tuko na ibada, tumeenda na kaibada ketu kapo yote. Mungu huyo mwema, haleluya. Mungu huyo mwema, haleluya. Mungu huyo mwema, Mungu huyo mwema. Wajapoonekana kama wajinga, njia ya uzima huwa hatupotei. Yaani hatupotei, hatupotei. Yaani kikubwa ni uzuri wa Yesu, hakai kwenye majengo kama haya. Na ndio maana pagare kama hili hapa halikufaa Yesu aabudiwe humo. Lakini Yesu uzuri hakai humu ndani, anakaa ndani ya watu. Humo ndimo anamokaa, humo ndimo anamoishi. Hiyo ndio nyumba yake, hiyo ndio sebule yake. Yesu hana haja wewe fanya vyovyote, haya msimu ndio hayamtishi hayo. Sasa nimesimama mchungaji, nimefanya ibada yangu, nimehubiri, nimemaliza. Sasa na waruhusu washirika waende nyumbani. Mwenzangu nilikuwa nahubiri hapa nimechoka. Umesema una shida gani? Mfumbirwe ana watu wake watatu. Ha? Karibu baba. Walipo wahesi hawa wale ninongwa. Nikavuta kiti nikakaa. Niwasikilize kama mnavyofahamu kina mama wa Tukuyu wanavyojua kujieleza wakiwa wametingwa. Leo ni jeuri sana, lakini kesho wakitingwa wanakuwa wapole kuliko mziki wa kinanda. Ni wapole mno. Wewe mundu kwa kiara. Mwanangu ojo, ile story nimekupa ndio akawa ananisimulia story ilivyokuwa. Poro tutorigwe tukontwala kukipatana kurufaa po mwanangu ojo ache tuwoke ukipanga baka kuiputile tasi kwa uoke huko. Na mimi nikamwambia mama, umefanya vyema sana kumleta. Ngoja tumwambie sasa, mama, tumesema nikuombee. Ndio nataka nikuombee. Sawa, maana unaposema nikuombee unaniambia kwamba wewe mchungaji huwezi, ila huyo ndio nikuunganisha naye. Nikasema sasa badala ya kutaka maombi mimi unaonaje nikuunganishe naye ujielezake mwenyewe. Maana ladha ya Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Maana yake ukiruhusu Yesu akaingia, hutahitaji kutafuta mtume na nabii akuombee. Utakwenda mwenyewe mbele za Yesu, utaingia mwenyewe mbele za Yesu. Nikamwambia sasa, unaonaje? Yule mama nilishangaa katika watu wa maajabu, pamoja na kwamba mtoto wake anaumwa, ameshika dini yake kuliko unavyofikiri. Naomba nihifadhi jina lake, maana hata wewe unasali huko huko. Unaona kuiputa kora kama kuiputa kora po fika kuisa kono kwa twala kwa mputi kwako fiki. Unajua kuna watu ajabu sana duniani. Mchungaji wake anenepe kule matumbo, sisi tubaki kutoka pepo. Akipona na mputi wangu. Huyo mputi wako anafanya kazi gani? Na kinachokufanya utoke nini? Si umegundua maji yamezidi unga? Kwa nini usiambie kule ambako kuna balance? Nikaanza kumwambia yuko huyo Yesu, patana naye. Ukimwamini Yesu yanawezekana haya. Hili ni jambo dogo. Ukiweza kusema ndio kwake inawezekana. Mama kagang'ang'ana na dini yake. Anaongea kwa upole lakini hageuki. Ila dada mtu ikabidi akubali, maana ndiye anayeshinda naima. Hawezi kwenda sokoni, Hawezi kwenda kokote, maana ukimwacha ima hapa amesahau. Akianza kwenda hivi hageuki, akianza hageuki mpaka umshikilie. Dada akasema unenguitika. Nikasema sawa, piga magoti wewe. Sasa Ima hana maswali, kile unachosema yeye ni ndio. Mama akabidada mtu akapiga magoti. Sema Yesu, sema Yesu. Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Lelelelelelelele, lelelelelelele, lelelelelelele. Tumemaliza. Yaani ni kama utani, lakini ndivyo Mungu ameagiza tufanye. Yule dada akakubali. Tumeombea sala toba. Nikabandika mkono juu ya Ima, nikabandika mkono juu ya yule dada. Baba sijui na nini baba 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 baba, tumemaliza. Wakatoka. Unakaa wapi? Tunakaa Ibala. Ibala huko juu, wapi kule, wapi kule? Huko kwa Nkumbi huko. Ndio tunaishi huko. Oh, ndio nimejenga. Sawa. Na kesho uje, maana hili wiki la maombi. Na kesho njoo. Sasa kesho tumekuja kwenye ibada yetu kama kawaida. Tuko kwenye ibada. Sijui na nini. Wanakuja baadaye, wakaja vile vile watatu. Mama Ima, dada Ima na Ima. Sasa wanaingia kwenye ule mlango wa kanisa. Naona mtu anafungua meno ulela palo tuputire orikwenda jojo kukebusu ikobuja jojo ekiboko kikwenda kekyo kikobuja kekyo. Ndio ilivyokuwa, alisema ndio ilivyokuwa. Nikasema mama, huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu alivyofanya. Mama amefurahi mwenyewe, nikasema na kesho tena njoo. Mpaka Jumapili akaja. Kufika Jumapili mama sasa amefurahi furahi ajabu. Maana Ima kimkono kinaenda chenyewe kinarudi. Toilet alikokuwa anasimamiwa na askari. Sasa anakwenda mwenyewe anatoka. Akiamka asubuhi anajua kaputura iko wapi. Mama akasema naona baba ndaga kiara atotourire. Nikamwambia sawa. Sasa mama huyu si umesema mwanafunzi wa form 2? Anasema eh. Nikasema sasa akae hapa wiki hii moja, tumjengee misingi, halafu aende Tukuyu akaendelee na shule yake. Mama wa Kinyakyusa anasema mma mbelile. Mbelile tata. Mbelile fiki kangi mbelile. Mbelile akabagera ikotogera kono kono. We mama shule atapisha mama mbelile fiki kukaza pakojo ntwale kotukojo mma tata abikonkoreka kangi. Nikamwambia sikiliza mama, Biblia inasema Yesu akifungua hakuna wa kufunga. Yesu akifunga hakuna wa kufungua. Kabagera pakonkoreka. Mama akasema hayakumkolea hayo. Atie mama mbelile tata. Jele kama josukuru ngonsamia. Ngonsamia okofoma ntokojo ikomanyira konokono. Sasa mimi nifanyaje mwangalizi? Nikatae. Akaenda kumbeba kule Tukuyu akamhamisha. Kamhamishia shule hiyo hapo, hiyo amesoma hiyo hapo juu hapo. Hiyo pakumbi. Amesoma hapo. Imam anasoma pale shule. Kila siku kanisa anakuja. Kanisa letu wakati ule halikuwa na milango, halina madirisha na mavyombo tunayo kama haya. Ima akitoka huko siku ya ibada, beba lisipika kuleta kanisani. Anakuja anachukua. Tumemaliza ibada, tega mgongo. Huyu anakwenda kupeleka. Mwaka wa kwanza na mshirika amekuja, ameongezeka tayari. Ima amefunguka. Hivi ninavyotaka nikwambie, yuko Usangu na mambo yanakwenda na ameshaoa. Nazungumza habari za Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa, anaitwa Yesu Kristo.
Yes.
Je, kuna neno gani gumu mimi Yehova nisiloliweza? Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, tatizo lake jibu limetokea, ugonjwa wake jibu limetokea. Ukiweza kusema ndio kwa Yesu, shida yako inaisha. Ukiweza kusema ndio, iwe ni kwenye magonjwa, yeye ndio jibu lake. Ndio maana alisema msalabani, yote yamekwisha. Yawe ni mambo ya ndoa, Yesu alimaliza. Yawe ni mambo ya afya, Yesu alimaliza. Iwe ni chochote, umasikini unamletea huo, malaana unamletea hayo. Kumcha Yesu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Yesu ni mtakatifu, anaashiria maarifa wake uko hata leo, tendaji wake uko hata leo. Ukiweza kusema ndio kwake, inawezekana. Alimtoa mke wangu kwenye chumba cha theater, kamchomoa. Alifanya mimi sina ile maelezo, sijui alipiga teke, sijajua alipuliza, sijajua alifanyaje, lakini wakachomoka bila kisu. Na kushauri mama yangu, tatizo lako la uvimbe huo, Yesu kwake inawezekana. Nadhani kwambie, tatizo lako lionalo hilo, unaota ndoto za makaburini, hutatoka kwa sababu unasali, utatoka kwa sababu Yesu amepata nafasi kwako. Nataka nikwambie, hiyo feria yako ya shuleni, kila ukifanya mtihani ni zero. Sio kwamba huna akili wewe, lakini shetani yuko huru sana na wewe, anaweza kufanya chochote kwako. Lakini kama ukiweza leo kusema Yesu ni Bwana, Yesu atahatamia dawati lako, Yesu atakamata ubongo wako, wachawi hawatagusa, wachawi hawatakusogelea. Nataka nikualike jioni leo. Naiona nguvu yake iko hapa, naiona mafuta yake yako hapa. Wako watu Ndoa zao zimechakaa, zimechanika. Usipange kutoroka ndoa, panga kuhamisha imani. Peleka imani yako kwa Yesu.
Amen.
Ukipeleka kwake yatawezekana. Rikobosaka. Haya, chomoka wewe mikosi, wewe laana.
Katika jina la Yesu.
Haya chomoka, haya chomoka, toka ndani ya mwanamke huyu.
Kila kazi zote za ibilisi zilizopangishwa ndani mwake na vunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na ruhusu moto wa Roho Mtakatifu upate nafasi ndani ya mwanamke huyu. Damu ya Yesu Kristo iguse maisha yake katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai,
Ninaenda kinyume na kila kazi zote za ibilisi.
katika jina la Yesu aliye hai.
Hama ndani mwake kila aina ya vifungo, kila aina ya nguvu za pepo, kila aina ya kumilikiwa na kazi za ibilisi tunazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Laana wewe, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ndani ya mwanamke huyu. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya toka, hama wewe mauti, nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za kishirikina, kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka ndani mwake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka hapa katika jina la Yesu,
Haya hama, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa, kwa jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naruhusu moto wa Roho Mtakatifu kutembea ndani ya mwanamke huyu, kutembea kwenye damu yake, kutembea kwenye ngozi yake, kutembea kila kona,
Toka ndani mwake, toka katika jina la Yesu. Hama, huna mamlaka,